Whereby I can check and see how much do I have. Amen. So that when I get my money, I'm satisfied because that is what I have earned. May God bless you all. May we be united so that we may walk in this journey the way God wants us to walk. Amen.
Amen. Okay, ladies and gentlemen, Boss MOG. Boss MOG.
Cheki cheki, zoom mguu, zoom mguu. Anyway, ni aje wase? Ile kitu ningependa kudu ni kubonga na wasanii. Most of the time unapata wasanii wakati tuko top, we are hatukujangi meeting kwa sababu apparently tuko busy. But one thing, history na tuserve right, kuna wase walikuwa top and right now hayuko top. So right now vile uko busy hivyo na mziki, unatafuta hit song, make sure unapia kwa hizi ma meeting kama msanii, kwa sababu kama huwezi jitetea wakati uko top, wakati utakuwa chini, sijui nani atakusikiza. So this is the right time kwa wasee ka Sauti Sol hapa hivi, akina Bahati, akina Willy Paul, akina Guardian Angel. This is the right time kuwaona kwa hizi ma media. This is the right time kukam kutetea mziki because bro, time inasonga, newcomers watakam, utakuwa replaced. This is the right time kukam na let's correct the system. The reason why tunakuwa frustrated kama wasanii is because we are not in the system. Everybody else ako kwa system ya M-Pesa, kuna wasanii wanalipwa through M-Pesa, but sisi kwa Skiza we cannot even be paid through M-Pesa, na yet hiyo do inakatwa kila siku kwa masimu za wasee. So for us ni tunaomba kwamba kama Safaricom wanaweza come through na system yenyewe, kama ni Skiza msee ameuza, badala ya kupitia sijui akina nani ama brokers wamekam, do iende straight kwa nini, kwa simu ya msanii, kwa sababu if government wanaweza lipa wasee wao through M-Pesa, vitu zinaweza kuwa transacted through M-Pesa. I don't know why when it comes to artists lazima kukuwe tu na kamtu hapo katikati. Unataka Skiza namba lazima sijui upitie sijui nani. So kama Safaricom wanaweza patia hao wasee, mbona situpatie direct? Na kama kutulipa watulipe direct. So I'm urging, saa hii uko busy unatafuta ka hit song. Mimi kama msanii ambaye right now I'm active musically, I'm calling upon you to start being active right now. Wacha tufix hii system, otherwise system itatufix. God bless.
Asante sana. Haya, hapa niko na Carl, 1 minute Carl hapo, alafu tuendelee.
Habari zenyu wote. Okay, mi naitwa Carl, mi ni msanii na tena mi ni gospel minister. I just want to address you on one thing. Being a musician, tumekuwa kwa hii industry for almost 20 good years and music hailipi Kenya. That one I can say most of musicians are hustling out of music and music inafaa itulipe. So let the music pay us kama wasanii. So na ningependa kupeana hii ujumbe kwa president wetu ambaye tunampenda, tunajua yeye anajua Mungu na anataka vitu ziende in a real way. So mimi na address hivi nikisema tu hivi, kama we unajua unaweza saidia msanii yoyote mwenye ako pale, president wetu, this is your message because I know you will help us and we need your help. Tusije tukaumie tena. Hizo government zingine zimekuwa pale, haijawahi saidia msanii yoyote yule, na tumekuwa na wasanii ambayo wameingia parliament, nothing wamefanya, na this is the time we need reality, musician aweze ku earn from his music. Sitaongeza tena, nimemaliza hivyo.
Thank you. Okay, ladies and gentlemen, Bwana Wachira, tumemaliza. Najua mmechoka, lakini huyu bado wawili tumalize. Haya, twende Bwana Wachira tafadhali.
Okay.
2 minutes.
Good morning, everybody. My name is John Wachira. I am a gospel artist. I'm a music producer, audio and video. I'm also a publisher. And currently, I'm the chair, I mean, the assistant chair of Creative Society of Kenya, which its objective is basically to put all the creatives at the core of decision.
Nyingi sana ambazo zimesimamia wasanii na ukitaka msanii, kwa sababu sasa hapa si mnajua Rufftone, unasema tunataka so and so, tunataka kumhoji, tunafikiwa sisi na information.
Zimesimamia wasanii.
Alafu kwa hiyo, kwa sababu nilikuwa nimeona umeuliza issue ya taxation, I want to assure you that hakuna watu ambao wanalipa taxation kama si wasanii. We pay taxes kwa Skiza, tunalipa na tuna file returns. You get that? All the royalties that are collected na hizi bodies ambazo zinaitwa CMOs, we pay taxes.
Corporate shows.
You get that?
Corporate shows.
Corporate shows, we pay taxes. In fact, juzi nimekuwa kwa mkutano ya UNESCO and I was challenging them waambie their member states ya kwamba we as creatives should have a job group because tunalipa ushuru lakini hatuko kwenye job group yote. Unanielewa? Na the 1980 status recommendation of an artist is very clear ya kwamba creatives are vulnerable workers.
And then ikakuwa captured kwa the 205 convention, na hiyo ndio ilifanya the 2010 constitution for the first time ika capture matters of creatives in article 11.
Asante sana. Kama kuna swali ningeacha ndugu yangu mdogo pia apate kuongea jambo moja ama mbili. Ladies and gentlemen, please let's give it up for Daddy Owen.
We, tunaongea mambo ya muziki ama mambo ya wife? Hapa tumekuja mambo ya muziki, sio mambo ya wife, si ndio?
Muhimu muhimu. Kienyeji.
Kienyeji sio? Hakuna.
Nyeusi. Apata Pro Max.
No, so for me, I just believe now that we have a new government, I believe tunaona kila mtu ako na hiyo bidii ya kusema wasanii vitu zita change and all that. And I come from a point of information being, I've been in the board in one of the CMOs for so many years, and I know how it works, how everything operates. And if the government is serious, I know which this government, na believe imekuja na hiyo seriousness, will change so much. And pia support from the media, which really matters, because as much as tunapiga kelele hapa na pale, is for you guys to highlight and say this is going on, this is what the artists are facing. And si kila siku tunakuja hapa kulia. Sometimes when there's progress, we say there's progress. And when somewhere tuna feel something must be lobbied and something must be changed, we are here and we'll fight. For us who've been here for coming in close to 20 years, we don't fight sometimes even for us wenyewe, tunafightia even the next generation, because most of us here utapata wengine pia vijana wetu, brother wetu wadogo wanataka kuwa musician, sisters wetu wadogo wanataka kuwa musician. If you don't fight now, who will fight? So I believe that's our stand, and as artists, we know what we are doing, we know what we are saying, and we are very, very powerful people in this society. Thank you so much.
Okay, asanteni sana. I believe the media briefing is officially over. Kindly mtanilink na mtu wa WhatsApp group yenu tujue tunatuma hiyo press statement wapi so that you can share. Thank you very much. God bless you.
Unaenda unachukua skiza zako, unapeleka kwa zile PRSP, ndizo zinachukua, na sitataja majina, lakini PRSP
We are very, very hopeful that we are going to have structures, better structures, even as we push for things like 75% of our local music being played, so that we can earn our rightful revenue, and so that everything can be fair on our side, that there will be structures that even if we get our 75% being played, because the next question we ask ourselves is that, okay, we'll have it played, then we have the money. Where will that money go? Is it going to get into the artist's pockets? So our worry is that probably there will be all these things happening now with the new government, with our president, whom we trust so much to come to our rescue and to help us, and the other relevant bodies. But we also need to be sure that once we go that one step, once we go towards that right step, is the money going to come to the artists' pockets? Because that is our worry, that is our cry, and that is what we are asking for. So I won't say much, but we are very, very hopeful in God. We are also very, very hopeful in our government that better days are coming, better days are now for our generation, for us, the pioneers who have worked so hard and mentored many and represented our country in so many nations, taken our art there and represented our country well. We are hoping for better days for the coming generations and for our children. So God bless you so much. Our president, we are hoping on you so much because we know you are a person who loves art and who loves artists. God bless you.
Thank you very much. Ladies and gentlemen, amekuja late kidogo lakini ni young generation. Msema amesema anaogopa kuambia wasanii watoto wao waimbe.
1963 tukapata independence. Let it be a declaration that this day, well, angalia radio stations, TV stations, digital stations, hawa wote. We came to witness the day we were liberated as Kenyan musicians.
Makofi bwana.
Barikiweni sana.
Ngemu, ngemu, ngemu. Ngemu tafadhali.
Mimi pia kwa majina ni Justus Ngemu, ni mwimbaji wa nyimbo za Injili na pia mwanzilishi pamoja na wengine wa KAMP, Kenya Association of Music Producers. Mimi ni mwimbaji na producer of sound recording. Na nataka kuzungumzia hii of course waimbaji wote wa Kenya wako na uchungu kwa sababu ya vile tumepitia, na nataka kuomba Kwanza nikishukuru sana President William Samoei Ruto kwamba amechukua mzigo kuona kwamba creative wamekuwa recognized katika serikali yake, na ninataka kusema kwamba hii ni biashara kama biashara zingine zote Kenya watu wanafanya, na imekuwa vibaya sana kwamba tunafanya biashara, tunatolea mziki, tunapatia watu, tunauza, lakini wenye wanafaidi katika hiyo mziki ni watu wengine. Tumetengeneza vyama ambapo tunajua na tuna value kufanya kazi chini ya nini structure. We recognize structure, lakini kama structure does not add value to our business, then it is meaningless. Sasa tunaona kwamba ni lazima tuchague committee ambayo itakuja na nini na roadmap ya kuona vile tunaweza ku take value, tuone KECOBO ina add value, si kukuja tu ku complain against our situation na is not giving solution. CMOs wako, lakini kazi wanafanya wanajifaidi wenyewe pamoja na staff, sio musician. Kwa hivyo malalamiko
Deep of my heart. Look, we are Kenyan artists and Kenyan creatives and we are playing within the Kenyan constitution. Kwa hivyo serikali imejitolea, imekuja na sisi tumetoka kukuja kufanya nini? Kuhakikisha tunafanya kazi karibu na serikali ili tuweze kusaidika. Sitaki ku I'm bitter. Nilisema nimekasirika, sitaki kuongea mengi, lakini kwa sasa asanteni.
Asante. Harry G, very fast. Thank you, Shizo.
Bwana asifiwe. My name is Harry G. Mimi ni msanii wa gospel. I'm a transformational speaker na author na nimekuwa kwa industry for many years. Na nataka kusema hivi, every time mi kwa mziki ninaongea na tens of thousands, like the last 3 months maybe like 70,000 young people, especially teenagers. Na nikiongea nao wengi wao wanakuja kwangu wananiambia wanataka kuwa wasanii. But sasa mimi nawaambia usanii kwanza, somea kitu ingine na chuo, somea kitu ingine so that ukisomea hiyo kitu ingine ikusaidie kusponsor usanii. But in the real sense, kama hii maneno, and I thank God for Nanio, for our president that he's been able to create a leeway na mpaka anaweka watu kama wasanii, anawaleta close to wasanii waso vitu zao wenyewe, because it is disheartening that nimesikia venye hata Esther Wahome amesema. Mimi kwangu inaniumiza because right now I have to learn the tricks. Ati mimi ni msanii lakini saizi ati na learn shembeteng. Yani ndo nibonge ndo nikule niongee na mavijana na ati saimbi mi mbitimi lazimbi tima ni bombo tonge mavimbi titu hata wembe tewe kama ni wembe tewe ungesembe tema ni mbitini mzembe tae kama mimi mbitimi na ungembe tea lungu. Wewe unanielewa eh? For me, yani inaniuma na saa hii ningekuwa wapi? Nigeria nikiimba, stadium imejaa. Mnanielewa? Inaumiza. And I thank God for our president. Naomba sana, hii ni kitu naomba.
tunafanya, lakini inafaidi watu wengine. Structure tuko nazo, lakini hazisaidii mwananchi, muimbaji wa Kenya. Na kwa hivyo tunaomba serikali tusaidie. Of course tutatokea na roadmap, tutatengeneza document tupeane. Kama KECOBO is not doing what is required, then tunaona how best we can say no to KECOBO, we can say no to CMOs, and especially MCSK must work to deliver. Yes. Thank you.
Asanti sana, makofi kwake Ngemu. Hapa niko naye Kidis, tafadhali njoo uongee.
Ngoma, ngoma hapo. Ngoma.
Dakika mbili mbili tafadhali because of time.
Haina noma. Mimi hata nafikiri wengi mnanijua, ambao hawanijui watanijua nafikiri kuanzia hapa. Mimi kitu kikubwa zaidi ni kwamba tunalia kilio kimoja kwa kweli, hatujalipwa, tunafanya mziki miaka mingi. Kuna wazee waliotutangulia, kuna akina mama kina Jemima hapa wanalia, pesa hakuna, zinaenda kwenye mifuko ya watu wengine. Kuna wengine kwenye CMOs hata sio wasanii, hawajui mziki ni nini, lakini wako katika hizo ma CMOs wanatuongoza na hakuna kitu. Hatujalipwa tangu 2018 nafikiri mpaka leo hatujalipwa. Umenielewa? Kwa hivyo tunaomba serikali isimame sana na sisi. Tunaumia, tunachekwa mitaani. Mtu anakuona Kidis umeimba kama leo umepotea, uko wapi? Umeenda wapi? Nimekimbia kwa sababu pesa yangu inaliwa, imeliwa, wasanii tunaliwa. Kwa hivyo tunachekwa mitaani huko. Mtu akikuona mtaani unatembea kwa mguu anasema wasanii wa Kenya tumezoea. Wasanii wa Kenya hawana pesa. Pesa ziko nyingi sana. We are billionaires. We are billionaires. So naomba serikali isimame na sisi na wale wa kutucheka pembeni waelewe hili kwamba tunapitia magumu. Tunapitia magumu. Ni hayo machache.
Nashukuru sana. Asante Lea Masi.
Mi nataka kushukuru kwanza our President William Samoei.
When we are structured, the government will be able to help us. So I want to call all the creative sector, starting from the musicians. We know we have called so many meetings previously. We have wailed a lot, tumelia sana. This is a time that we should be united. When we are well united and we are well structured, the government will listen to us. Nawauliza wote ambao hawako hapa, wale ambao wako mbali, tafadhali tuunganeni. Thank you, Rufftone, for leading this initiative. God bless you.
Thank you so much. Haya, naletea nyinyi Mheshimiwa Baraza, MCA for 10 years upande wa Bungoma. David, karibu sana.
Asante, honorable ladies and gentlemen. Kwa majina naitwa Mheshimiwa David Barasa. Ningetaka kusema tu jambo moja ya kwamba president amefanya vizuri kutupatia department kama artists. Ukiangalia kwa doketi yake kuna kitu inaitwa sports, gender, culture and arts. So sisi nataka kuambia wasanii msilie sana, kwa sababu president already ameshaona kilio yenu. Ya pili, nataka kushukuru Ababu Namwamba kama CS. Mimi naamini ya kwamba unaenda kuchapa kazi. Wasanii wacha kulia. Music Copyright Society of Kenya ni independent body. Watu wanaitwa Kikopo ni independent body. Kama ministry imekuja na imecreate kitu inaitwa arts, hawa watu wote wanaenda kuwa dissolved. Wote watakuwa managed by the ministry. So hizi vitu zote tunalia, hizi zote tunaenda kusolviwa na nani? Na ministry. Msanii hakuwa na doketi yoyote. Sasa saa hii tumepewa ministry department yenye unaweza enda chini na wasanii. Wacha niwaambie, wakati wana create hii departmental ministry ya arts, ni sisi wasanii wenyewe ndio nitakana tufanye hapo kazi. Kuna wasanii wamesoma, wako na madegree, wako na madiploma, hata wenye wamekuja leo, si ati tuko desperate.
Pia mengi maishani.
Tia mengi. Ameenda kutafuta wife.
Ati ametoka kutafuta kienyeji. Haya, so we are united, yeah? And I must give it up to the secular musicians because they've come. And mmeona hapa kuna Zero Sufuri, mmeona kuna wengine hapa, William Tuva hachezi gospel na yuko hapa. Kwa hivyo mimi naweza sema tuko na amani na umoja na tunasonga mbele. Second question
My name is Brian Mushiri from NTV.
from NTV.
Two questions.
Yes.
One, who is your go-to person? Because like yourself, you're very close to the president now.
Yes.
Seen several photos, but who really is your go-to person? That's number one.
Yes.
As musicians in the country, if anyone wanted to maybe interview you or speak to you, nani nitatafuta nani, unajua, to speak matters musicians.
Yes. Yes. Okay.
Then number two, umeongea kuhusu the global rate ya tariffs.
Yes.
That's a flat rate, which of course we say is needs to be changed, yes.
Yes. Yes.
But are you also ready for a conversation on taxation commensurate to what you guys are making?
Yes.
Yes.
Okay, number maybe
Chukua mbili ama tatu.
nitachukua nichukue mbili.
Mbili ama tatu then.
Haya. Tutagawana maswali. Kuna moja moja amalizie hapo. Kuna swali nyingine basically. There's no any other question.
Okay.
Okay. The go-to person as the Kenyan creatives. Sisi kama wasanii tukitaka kusaidika, our go-to person or office is the Ministry of Youth, Sports and Arts. Our kingpin hapo ni Honorable Ababu Namwamba, and I can assure you will brief you on when you are going to see him next. Sio Rufftone, sio Shizo, si mtu mwingine. Kama unataka kuongea na wasanii, we have different bodies and association and kama this media briefing this morning, we appreciate your support. We want to start by thanking the President, Dr. William Samoei Ruto, for making arts a key pillar in the Ministry of Youth Affairs, Sports and Arts. For us, this demonstrates the intent by the Kenyan government, Kenya Kwanza government, to make the creative industry thrive in this country, to join the fourth industry revolution of Africa. Further, we want to extend our appreciation to the President for appointing a young and a vibrant cabinet secretary, Honorable Ababu Namwamba, who fits the ministry that will be handling youth affairs in our beloved nation. We have confidence in the CS And we believe he'll work with the musicians and other stakeholders to ensure that the challenges that we have experienced in the past is put to an end. We wish to call upon all the musicians and all the creatives in Kenya because it's our time to unite. The fastest way we can be successful is to stand together and speak to the government in one voice. We are aware that the CS has already begun consultations on how to streamline the operations of the collective management organizations, that is the CMOs within the music industry. This has been a long-running challenge for the musicians, and until now, no sufficient government attention has been realized. Thank you, Mr. President, and the government of Kenya Kwanza for turning your attention specifically, sorry guys, for turning your attention specifically to the matters of the CMOs. Honorable Ababu Namwamba, once you are done streamlining the CMOs, we also wish and request you to turn your attention to the following three quick wins that will transform the creative industry immediately. The first